Ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa CHADEMA na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu CHADEMA, nimefedheheka sana sana, hasa nikijua ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Jambo hili limeamsha tena hasira zilizokuwa zimetulia dhidi yangu kutoka marafiki zangu na hasa kutoka familia yangu. Ningeweza kukaza shingo kama pale mwanzo na labda yangepita tu, lakini malengo yetu tunayafikiaje na kufanikiwa kwa demokrasia ipi ndani ya chama? Malengo yetu yatafikiwa kwa umoja upi ndani ya chama? Baada ya kutafakari sana kwa kina, na kama hawa wakubwa wameweza kuwashawishi wapiga kura wa kanda yangu ya Pwani ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao, wamewashawishi mimi kupigiwa kura za hapana. Ustaarabu unasema Sumaye toka sasa, maana hutakiwi. Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yake kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani hasa katika nafasi ya wenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa CHADEMA kutoka leo hii. Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa CHADEMA kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine.